Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Muulizaji kauliza maswali mengi kwa mpigo, lakini na mimi nataka niyafanye kama parcel, niyajibu kwa ufupi yote kwa pamoja, na nadhani utanikubalia nifanye hivyo. To make a long story short, dini ni nyepesi kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, na mkiichukulia kwa pupa itawashinda. Dini ni nyepesi, yoyote atakayeichukulia kwa pupa itamshinda. Mtume sallallahu alaihi wasallam kaanza kazi ya kulingania pale Maka kwao alipozaliwa. Lugha anayoongea ndo lugha ya watu wake, si kama hawamfahamu, lakini walimpinga, na uwezo wa kuresist upinzani yeye alikuwa hana, kwa sababu yeye kaanza kama mtu mmoja, na kukubalika alikuwa anakubalika taratibu. Naweza kupita siku 3 akapata mtu mmoja, siku 5 akapata watu wawili, ilikuwa kama hivyo. Nguvu kubwa ilitumika kumdhibiti siku ya mwanzo tu alipotangaza, kwa sababu wanafahamu wale jamaa zake vision ya huyu mtu, tukimwachia anatuangusha. Sasa duniani watu wana mgongano wa maslahi. Mimi nafahamu nyote mnajua nilipita katika mitihani, nimekwenda nilikokwenda, nimepita nilipopita, yamenikuta ya kunikuta. Kuna mwenzangu mmoja katika kuadhibiwa kapigwa mpaka kavunjwa miguu yake yote miwili, hii mifupa ya miguu. Kosa lake kasema subhanallah. Umefahamiana? Ile anaadhibiwa kasema subhanallah, aliyekuwa anaadhibu kafiri, askari Muislamu, tena anasoma, anasema kasoma chuo kikuu cha Kiislamu Saudia huko, anaongea haya vizuri tu na hadithi vizuri tu, lakini uaskari umemshiba pale, yuko kwenye majukumu ya kazi. Kasema ah, afande, ungelifahamu matusi aliyokutukana huyu, matusi makubwa sana kakutukana. Askari Muislamu anamchongea Muislamu aliyesema subhanallah. Ndio haya tunasema amali zinapimwa kwa mujibu wa nia ya mtu. Sasa wewe subhanallah ni matusi? Wewe unakubali matusi subhanallah? Basi mtu kavunjwa miguu kwa kusema subhanallah. Yeye labda kaona aseme maneno hayo mazuri apate msaada, au kumbe ndo yamemponza zaidi. Sasa jadhba haijengi, umakini na utulivu unahitajika. Ndio maana tunaambiwa tuwe na itisamu. Jana nilisema ndege wanaombawa zinazofanana huruka pamoja. Asubuhi unaona ndege yange yange wanapita 9, 13, mara nyingi hukaa witri witri, sijui hukumu yake nini, hikima yake nini, lakini wanaenda mayange yange, msafara wao hao wanaenda zao. Na kunguru utawaona wana shangwe lao kubwa, kunguru. Kwa hiyo Mtume alianza kupik watu watakaoendana na yeye, wale ndo wakawa wafuasi wake. Kakusanya hivyo hivyo, mmoja, watatu, wata wawili, wanane, kaja mmoja tena, wamekuja wawili, hivyo ulikuwa kwa njia hiyo. Bora wawe wachache, lakini upate quality ya watu ambao mtaenda sambamba, kuliko kuwa na kundi kubwa lenye watu wenye mitazamo tofauti, mkawa mna vuruga bure, mkatoesha amani. Kwa hiyo hapa nimezungumza mimi mmoja mbele ya watu ambao naamini ni waumini wenzangu na tumo kwenye nyumba ya Allah, lakini pia hamna guarantee kwamba waliomo humu wote ni waumini. Wengine hii ni ofisi yao ya kazi na wanaandika ripoti hapa, wataipeleka kuna kuhusika. Kasema hivi hivi hivi, mara wanasema ah, yule jamaa kachukuliwa na watu wasiojulikana. Kwa haya haya tu watakapo trace watu wasema hili kwetu tatizo, litakuwa ni tatizo. Kwa hiyo hizo jadhba jadhba, tufanye hivi kwa wiki moja tufanye, haiwezekani. Pata mtu mmoja lakini kakubali kweli, Mfahamishe mmoja, wawili, watatu, lakini wamefahamu sawa sawa ulichokusudia. Sio hii kusema subhanallah akaambia matusi. Ushanifahamu? Basi ndo hivyo. Unatakiwa utayari wa mtu mmoja mmoja binafsi. Hawa walio tayari ndo wakusanyike pamoja, wawe na maazimio, wawe na dira, wawe na sera, wawe na malengo. Allah hawa ndo wanaokuwa yuko pamoja nao. Walio pamoja na Allah, Allah ndo anakuwa yuko pamoja nao. Wanaompenda na yeye ndiyo huwapenda. Kwa hiyo ni kupiki watu ambao wako tayari kutengeneza akhera yao, basi watashirikiana kutengeneza akhera yao. Wengine kipaumbele chao dunia, sio? Umenifahamu? Haiwezekani kuna pahala kaambiwa, bwana, ukitudhibitia fulani tunakupa dola 200 hizi hapa, haziachi, atakula na wewe sahani moja. Lengo lake dola, dola zile pesa, sio dola serikali, dola za Kimarekani kaahidiwa, anafanya kazi apate dola za Marekani. Kwa hiyo tunahamasisha kwamba hapa bwana, sisi ni watu wa kupita, safari yetu ni ndefu, tunakoenda kugumu. Walio tayari kujitayarisha na hiyo safari kwa ridhaa zao, hawa ndo ambao wanakuwa ni mtaji, ndo wanaweza wakakaa pamoja wakafanya jambo. Huwezi kuwalazimisha na watu wengine wakajumuika kwenye hiyo safari wakati hawana haja nayo. You can take a horse to the river but you can't force him to drink water. Wallahu aalam. Swali jingine.